Welcome to Busia Chrisco Church, Kenya. Kindly comment, like and share.
That the name of the Lord
Ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara,
is a strong tower. The righteous people run it into that name
wenye haki wanakimbilia hilo jina.
and they are safe. Let's give God a mighty hand clap. Na furaha kubwa sana tukikaribisha mtumishi wa Mungu wa zamu ya leo ambaye sio mwingine bali ni shemasi wetu wa kike, Dada Margret Kwemoi. Pigia Bwana makofi mazuri. Welcome my sister. Welcome and share the word of God. Hallelujah. Okay. Hatukumsindikiza, wacha mimi nimkaribishe sasa. Karibu, karibu sana dada. Amen and amen. God bless you. Share the word.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi hii nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana hata kwa dadi. Nashukuru Bwana hata kwa wazee wa kanisa kuweza kunipatia hii fursa kusimama mbele zenyu. Na sio kwa uwezo wangu, na sio kwa ati mimi niko na masomo ya hali ya juu, hiyo sina. Na bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ataniwezesha. Bwana asifiwe. Ataniwezesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunaenda kujifunza mambo machache kuhusu kutembea katika uwepo wa Bwana. To walk in the presence of God. Bwana asifiwe. Kutembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaishi nyakati ambapo usipotembea na uwepo wa Bwana hakika utaenda mrama. Bwana asifiwe. Hili ni nyakati ambaye tunahitaji kutembea na uwepo wa Bwana. Hili ni wakati ambaye tunahitaji Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hii ni wakati ambaye tunahitaji Mungu zaidi katika maisha yetu kushinda hizo nyakati zingine. Bwana asifiwe. Tunaishi nyakati ambapo mambo ni magumu. Pasipo Bwana hatuwezi chochote. Bwana asifiwe. Tunaishi wakati ambayo hatuwezi bila Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona hapo mwanzo wakati Yesu alizaliwa hapa duniani, akaitwa Emanueli, ya kwamba Mungu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Mungu pamoja nasi. Praise the Lord. Mungu akamtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo ili mwenye atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hiyo uzima ukishapata ndani ya maisha yako, umefanyika kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na ukishafanyika kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu, anaingia ndani yako. Bwana asifiwe. Na akiingia ndani yako, unaanza kutembea na yeye katika safari yako ya kuenda mbinguni wakati umeokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana anatembea na wewe wakati umeshapatiana maisha yako kwa Kristo Yesu. Tunaona hapo katika Agano la Kale watumishi wa Bwana ambaye walisimama imara na wakaweza kutembea na Bwana pasipo kutazama nyuma wala mbele. Bwana asifiwe. Walimtazamia tu Bwana. Tukiangalia hiyo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Enoch. Bwana asifiwe. Naona ya kwamba Enoch katika kitabu ya Genesis tunaona ya kwamba Enoch alitembea na Mungu. Bwana asifiwe. Alitembea na Mungu katika kitabu ya Agano ya Kale. Enoch alikuwa amempendeza Mungu, Enoch alitembea na Bwana. Enoch alitembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Siku zake zote katika hizo miaka, umejua miaka za kale watu walikuwa naishi miaka nyingi sana. Watu walikuwa naishi miaka na mamiaka, miaka hata 900, miaka hata 600. Wanaishi miaka nyingi sana. Na hiyo katika hiyo hali aliweza kutembea na Mungu maisha yake yote. Unapotembea na Mungu, unatembea na uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana, Bwana hako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Tunaona Enoch mwendo yake na Bwana. Hakuangalia kando, hakuangalia nyuma. Alimtazamia tu Bwana na akatembea na Bwana mpaka wakati Bwana alimbariki na vijana kwa wasichana. Bwana asifiwe. Sons and daughters. Bwana akambariki naye. Na akatembea na Bwana hiyo muda zote, akimtazamia Bwana, akitembea na Bwana katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Hakuacha Bwana. Uwepo wa Bwana ilikuwa inaandamana pamoja naye. Na tunaona ya kwamba hiyo nyakati zote ambayo aliweza kutembea na Bwana katika uaminifu, Bwana angeweza tu kumnyakua. Alimchukua tu akampeleka mbinguni. Na tujui hata wakati yenye alienda mbinguni, hatujui yani jinsi mahali Bwana alimpeleka. Inasemekana ya kwamba Mungu alimnyakua. Bwana asifiwe. Alinyakuliwa tu sababu ya kutembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Na tukaona ya kwamba aliishi dunia karibu miaka 366. Bwana asifiwe. Na Bwana akamnyakua. Kutembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Kutembea katika uwepo wa Bwana ni la muhimu sana kwetu sisi kama Wakristo. Bwana anatarajia kila wakati tutembee katika uwepo wake. Bwana asifiwe. Tutizame nyuma wala mbele wala kando. Hata wakati mambo ni magumu, hiyo ni wakati ambaye pia unafaa umsongee zaidi, ili adui asipate nafasi ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutafungua neno la Bwana katika kitabu ya tutafungua Second Chronicle chapter 7 verse 2. Mambo ya Nyakati 7:2. Basi hapo tutasoma sisi wote mahali pale. Bwana asifiwe. Kila mtu asome pale. Bwana asifiwe. 2 peke yake, tunaisha 2. Bwana asifiwe. Tutaendelea. Bwana asifiwe. Tunaona katika hiyo wakati katika kitabu ya Second Chronicle uwepo wa Bwana vile ilishuka wakati ya Solomon. Wakati waliingia katika maombi. Sasa walienda kutoa sadaka zao ya kuteketeza, sacrifice ya kuteketeza mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana ilijaa mahali pale. Bwana asifiwe. Nguvu za Bwana ilijaa mahali pale. Bwana asifiwe. Nguvu za Bwana ilijaa, uwepo wa Bwana ilijaa mahali pale. Hiyo ndio uwepo ambaye ninaongea ndani yake. Bwana asifiwe. Tunapotafuta Mungu, tunapomtafuta Mungu katika maombi, tunapotafuta Mungu kwa kusoma neno lake, tunapotafuta Mungu kwa kutafakari neno lake, tutaona Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Kila wakati tukue karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linasema pia unapompenda utatii amri zake. Bwana asifiwe. Unapopenda Bwana utafanya nini? Utatii amri zake. Na ukitii amri zake, na yeye pia atakupenda. Hiyo iko katika kitabu ya Yohana 14 mstari wa 21. Bwana asifiwe.
Yohana, tutasoma na Kiingereza. Bwana asifiwe. Tuendelee. He who has my commandment and keep them, it is he who loves me. And he who loves me will be loved by my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him. Bwana asifiwe. Amen. Roho Mtakatifu mwenyewe itachukua nini? Usukani. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana itachukua nini? Usukani ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunapotembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaona pia mtumishi wa Bwana ambaye ni Abraham, baba ya imani, ambayo pia alitembea na Bwana. Alitii sauti ya Bwana, hakuangalia mbele wala nyuma. Angeweza tu kusikia sauti ya Bwana anasema nini kumuhusu. Bwana alisema ya kwamba nitaenda na wewe, nitakuprotect popote unaenda, nitakuwa pamoja na wewe popote unaenda. Bwana asifiwe. Bwana alikuwa na Ibrahim baba ya imani, na angeweza kusikia sauti yake, na akamwambia nenda mali nimekuambia, ujitenganishe na hii hali, ndiposa nikubariki. Bwana asifiwe. Na angeweza kusikia sauti ya Bwana na akajitenga na ile mambo ambayo ingemzuia kuona baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Na akajitenga naye ambaye alikuwa ni Lut. Bwana asifiwe. Kaambia Lut ya kwamba we angalia utaenda wapi, utaenda upande gani, na mi pia niende upande gani. Bwana asifiwe. Ili Bwana ambariki. Kuna vitu ambaye tunaweza kutembea nazo ambaye itazuia Bwana kutubariki, na lazima tutoke katika hizo hali ndiposa tumuone Bwana. Bwana asifiwe. Kaona ya kwamba alijitenga na Lut. Lut akaangalia juu, akaangalia Sodoma na Gomora, akaenda pale. Na Abraham pia akajitenga akaenda mahali ingine. Bwana asifiwe. Na mahali alipoenda Bwana alimbariki sababu alitembea na uwepo wa Bwana ndani yake. Bwana asifiwe. The presence of God was with him. Bwana asifiwe. Hiyo uwepo wa Bwana ambaye ilikuwa pamoja naye, angeweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Alibarikiwa na ng'ombe, alibarikiwa na mbuzi, alibarikiwa na punda, alibarikiwa na wanyama zote, alibarikiwa na wafanyekazi. Bwana asifiwe. Alibarikiwa zaidi. Amen. Ibrahimu baba wa imani alibarikiwa sababu ya kutembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaona mambo mengi ambayo inatuzuia kutembea katika uwepo wa Bwana. Baraka zetu zinachelewa sababu tumetoka katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Hatuenendi katika uwepo wa Bwana, tumeenenda kando. Wakati tunaambiwa kwamba tuombe na kufunga, unakuta ni watu wachache wamejitoa. Bwana asifiwe. Tunaombewa, tunaambiwa tukuje mapema, unakuta watu wachache wamejitoa. Na wakati tutajitoa tu, tujitoe tu na tukuje tufanyie Mungu kazi, na tukuje tumtafute Bwana katika uaminifu na kutii sheria zake na kuenenda katika njia zake, hatutabaki jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Kutembea katika uwepo wa Bwana ni jambo la muhimu sana. Tumeona watumishi wa Bwana wengi ambayo walitembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Tunaona watumishi wa Bwana wengi ambayo walijitoa kumfanyia Bwana kazi na Bwana angeweza kuwaonekania. Bwana asifiwe. Tunaona presbita wetu ni anatembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tunaona presbita wetu huyu ametembea katika uwepo wa Bwana. Bwana ameinua presbita, mzee wa wajimbo wetu. Bwana asifiwe. Mungu amembariki sababu ya kutembea katika uwepo wa Bwana.
Mungu amembariki zaidi, Mungu amemuinua sababu ya kutembea katika uwepo wa Bwana. Na sisi pia tunafaa tufate ile mkondo ambayo presbita wetu anafuata. Bwana asifiwe. Kutembea katika uwepo wa Bwana ni ya muhimu sana. Inakupatia hata protection. Unatembea, unaenda popote mahali pa danger, anakupatia protection. Kuna wakati presbita wetu alienda huko Sudan. Kwenda huko Sudan, sababu wako katika hiyo uwepo wa Bwana. Wakaenda Sudan, na umejua watu wa Sudan ni watu wengine, hao watu wa South Sudan. Watu wengine wako very rough, watu wenye wako na roho ndogo. Ukiwafanyia tu kitu tu hawajui jokes, mara moja anaweza kumaliza. Wale watu ni watu tofauti, umejua wamepitia vita nyingi sana huko Sudan. Sasa wale watu hata yani hawaheshimu mtu, anaweza kukuua tu. Anakuua tu. Sasa hao wakati presbita yetu walienda missionary huko Sudan, wakafika mahali huko tu Sudan sasa, wakasimamishwa kwa roadblock. Wakaambiwa nyinyi ni wakina nani? Wakasema sisi ni wa missionary. Tumekuja kuleta injili ya Bwana. Wa missionary? Nyinyi ni nani? Wakaamrishwa ati walale chini wote. Presbita akasema mimi siwezi. Mimi siwezi kulala chini. Mimi niko chini ya mamlaka. Mimi ni missionary, mtumishi wa Bwana. Presbita hakubabaika na hiyo hali yenye walikuwa anawatisha, lakini hao wengine si walilala chini. Wakasema, wewe uko na kichwa ngumu aje? Mbona tunakuongeleza na usikii? Wewe uko aje? Wameshachukua bunduki. Wakaanza yani wamumimina risasi kwake. Bwana sifiwe. Wakamimina risasi ati wakitaka kutoa, hakuna risasi yenye ilikuwa inatoka. Bwana sifiwe. Wakajaribu kumsuta, hakuna chenye natoka. Wakajaribu, wakasema huyu mtu akoaje? Wakisutu huku risasi zinaenda ta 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 ta. Wakikuja kwa presbita hakuna. Wakasema huyu ni mtu wa aina gani huyu? Waliamrishwa sasa muondoke mwe. Wote wakakuwa safe, wakaondoka wakaenda. Umeona protection ya uwepo wa Bwana? Protection ya uwepo wa Bwana tunafaa tukue naye. Bwana asifiwe. Presbita hakuna chenye ilimfanya. Presbita aliondoka hapo vizuri na wale wengine, wale wote wenye walikuwa nao mamisonaria wenye walikuwa nao wote wakaenda salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba uwepo wa Bwana pia, uwepo wa Bwana ni ukiingia katika uwepo wa Bwana zaidi, uwepo wa Bwana ni kama spark pia. Bwana asifiwe. Inavuta watu. Ukiwa na uwepo wa Bwana ndani yako inafanya nini? Inavuta, inavuta watu, inavuta watu. Watu wanataka tu wakae karibu na wewe. Watu wanataka tu wajisikie sababu ya ile the presence of God ambaye iko ndani yako. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana ukiwa naye hata kwenye biashara yako inavuta wateja. Bwana asifiwe. Kama kanisa hivi, uwepo wa Bwana tukiwa naye kwa wingi tungekuwa tumejaa mpaka pale. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana inavuta watu, ina draw people karibu na wewe. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tunahitaji uwepo wa Bwana ndani yetu. Tunahitaji uwepo wa Bwana kila wakati iende pamoja nasi. Unatazama mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Moses. Moses alisema, Bwana kama uendi nasi hatuwezi kutoka hapa. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi. Bwana asifiwe. Moses akasema ya kwamba hatuwezi kutoka bila wewe mpaka Bwana utatutumia uwepo wako. The presence of God ndio inaweza kutuwezesha kufika mahali tunataka na tufike. Na akaongoza wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri mpaka nchi ya ahadi mahali walikuwa naenda, lakini walikuwa hapo katikati. Bwana asifiwe. Walikuwa naenda nchi ya ahadi. Angeweza bila uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Angewaongoza katika ile uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tutembee katika uwepo wa Bwana. Tusome neno la Mungu. Tuombe. Bwana asifiwe. Tuombe kila wakati. Tumtazamie Bwana kila wakati. Tusiweke Bwana kukua nyuma Na sisi vitu zetu zinaenda mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Zaburi. Zaburi 1:2 mpaka 3. Amen. Tutafakari neno la Bwana usiku na mchana. Bwana asifiwe. Neno la Bwana ikae kinywani chetu kila wakati. Bwana asifiwe. Ili neno iwe ndani yetu. Wakati ili neno iko ndani yetu, tunapotafakari hili neno, hatutabaki jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Si tunaiona tena katika kitabu ya Joshua 1:8. Some katika Joshua 1:8. Isiondoke kinywani chako. Hili kitabu cha Torati isitoke kinywani mwetu. Unapotafakari hili neno itakupatia ufunuo. Bwana asifiwe. Unapotafakari hii neno itakuletea mwangaza katika maisha yako. Unapotafakari hili neno itakuchochea uweke hili neno katika vitendo. Si kusoma tu neno na kuliwachia mahali pale. Ni mzuri kutembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Unapotembea katika uwepo wa Bwana inaleta utajiri. Bwana asifiwe. Inaleta uponyaji. Bwana asifiwe. Inaleta uponyaji, inaleta utajiri ndani ya maisha yetu. Kuna watumishi wa Mungu wengi ambayo wamelifuata hili neno la kuweka katika matendo na ikazaa matunda. Bwana asifiwe. Na hili neno la Mungu tu ni ile ile Holy Bible moja tu ambayo wanasoma na ambayo tunasoma. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie tuweke neno la Bwana katika vitendo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Nani anataka kutembea bila uwepo wa Bwana? Hakuna mwenye anataka kutembea katika bila uwepo wa Bwana. Sisi zote tunataka tutembee katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tunapoinua Bwana, Bwana anashuka. Bwana asifiwe. Tunapomuinua Bwana anafanya nini? Anashuka katikati yetu. Analeta uponyaji katikati yetu. Bwana asifiwe. Analeta watu kwa wingi katikati yetu. Tunapomtembea katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Pasipo kuangalia nyuma, pasipo kuangalia kando. Tutembee ndani yake, tuishi ndani yake, tudumu ndani yake, na baraka za Bwana itaandamana pamoja nasi. Kuna mtumishi wa Bwana mmoja ambaye alikuwa ameokoka, aliishi katika uwepo wa Bwana. Huyo mtumishi wa Bwana alikuwa tu kwenye chumba chake, ametoka kazini, ameingia kwa bedroom yake, amelala. Usiku ya manane waizi wakaingia katika ile chumba cha ule mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Alikuwa tu ni mtumishi tu. Bwana asifiwe. Kama we na mimi, you are a servant, si ndio? We ni mtumishi wa Bwana. Sasa wakati ameenda kulala, wajambazi wakaingia. Sababu ule mtumishi wa Bwana alitembea na uwepo wa Bwana kila wakati. Waizi wale walifika mahali pale ndani ya hiyo nyumba, hawakuiba chochote, waliingia na wakakaa tu wakarelax, wakasema, hey, hii nyumba kuna amani sana. Hii nyumba kuna amani. Bwana asifiwe. There is peace in this house. Hey, there is joy in this house. Hey, hey, hey. Yani wanalala tu kwa viketi. Yani wanazunguka tu kwa sitting room hapa. Wanaona tu, hey, there is peace. There is peace in this house. Bwana asifiwe. Yaani wanaona kuna amani kwa nyumba. Sasa huyu akiamka asubuhi anajitayarisha aende kazini. Hey, anakuta wajamaa wako pale. Masilaha zao wameweka chini. Akasema, Bwana, tulikuwa tumekuja hapa kuibia lakini tukapata amani mahali hapa. Tukapata amani kwa, akawaombea wokovu. Bwana asifiwe. Ukiwa na uwepo wa Bwana hakuna chenye naweza kakutendekea. Majambazi hawezi kukuingilia. Bwana asifiwe. Tujifunze kukua katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana ni wa maana sana ndani yetu kama Wakristo.
Kuna mtumishi wa Bwana pia, kuna siku alitoka kesha usiku ya manane, akasema baada ya kesha akasema wacha nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani akakutana na majambazi. Wajambazi walikuja tu wakamvamia mara moja, pap! Bwana asifiwe. Wajambazi vile walimvamia, aliinua Biblia yake juu. Vile aliinua Biblia yake juu, wajambazi walikimbia wote. Bwana asifiwe. Walikimbia kila upande. Praise the Lord. Walikimbia kila kona. Kumbe wakati yenye aliinua Biblia yake juu, Biblia iligeuka upanga. Upanga sharp kabisa, ambayo iko na upande na upande. Upanga ambaye ni sharp. Neno la Bwana ni upanga. Bwana asifiwe. Aliinua hiyo neno Biblia tu hivi. Sababu wale watu tu walikuja na kumvamia hivi na akafanya hivi. Walikimbia wote. Bwana asifiwe. Hiyo ni uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tukae kwa uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana tunapokaa ndani yake, hapo tu ndio kuna kinga, hapo tu ndio kuna ulinzi, hapo tu ndio mahali kuna ustarehe, hapo tu ndio mahali tunaburudika ndani. Bwana asifiwe. Hapo tu ndio mahali una rest, pitia kwa uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana unapata ushindi, amani, baraka zote zinakukujia ukiwa katika uwepo wa Bwana. Bwana tufundishe, Bwana tusaidie, tutembee katika uwepo wake. Tutafakari neno lake usiku na mchana. Tuombe, Bwana asifiwe. Tusome neno, tutende jinsi amri zake linasema ya kwamba mkifata amri zangu na mimi nitawamwagia baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anataka kukaa mahali hakuna uwepo wa Bwana? Hizi ni siku ambapo inatakana tukae katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Tutembee katika uwepo wa Bwana. Amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Unapokuwa na uwepo wa Bwana, popote unaenda unakubalika. Unakuwa na kibali. Bwana asifiwe. Unakuwa na kibali popote unaenda. Amen. Tujifunze kukaa katika uwepo wa Bwana. Hata hizi nyakati ambayo wandugu wanataka kwenda kuhudumu huko, ukiwa katika uwepo wa Bwana, watu wenyewe watakuja tu. Watu wenyewe watakuja kupitia kwa neno ambao unahudumu. Italeta watu, itasongeza watu, na watu wataokoka na watadumu katika wokovu sababu ya uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Utabaki katika uwepo wa Bwana? Utasongea Bwana? Utasoma neno? Utafunga na kuomba? Utamtolea Bwana? Unapotii sauti zake na kufata neno lake, Bwana atakutendea. Mbarikiwe sana, pigia Bwana makofi. Amen. Amen. Karibu mzee.
Ningependa kualika mchungaji atuombee. Atuombee. Amen. Ili uwepo wa Mungu utembee na sisi. Haleluya. Kwa sababu uwepo wa Mungu ni nguvu za Mungu na ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu limehubiriwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika Kutoka 33 mstari wa 15. Nyote mnakumbuka habari ya Musa alipokuwa anatumwa kwenda kukomboa wana wa Israeli. Musa alisimama na akamwambia Mungu, kama uwepo wako hauambatani na sisi. Hasa alikuwa anasema mimi, kama uwepo wangu hauambatani na mimi, usitutoe mahali hapa.
Yeah.
If your presence shall not go with us,
Iwapo uwepo wako hauendi nasi,
do not remove us from this point.
usitutoe kutoka mahala hapa.
Hallelujah.
Amen.
And there's another part of that scripture.
Na katika sehemu ya hilo andiko,
In the same book of Exodus,
katika kitabu hicho cha Kutoka,
chapter number 15 verse 26.
mlango wa 15 mstari wa 26.
God says if we shall diligently obey his word.
Ya, Biblia inasema kwamba Bwana anasema kama tutashika neno lake,
If we shall diligently listen to him,
Tunapomsikiza yeye
and obey his statutes,
na kuheshimu njia zake,
he says he will not allow
basi anasema kwamba hataruhusu
those Egyptian sicknesses to come upon us.
yale magonjwa na maradhi ya wa Misri kuja juu yetu.
Hallelujah.
Amen.
We serve a God who says, we serve a true God
Tunamtumikia Mungu ambao ni wa kweli, ambaye anasema
who says that he will bless our bread and he will bless our water.
atabariki chakula chetu na atabariki maji yetu,
That will happen only when we shall be diligently following his word,
ya kwamba hayo yatatendeka kama tutafuata kwa uaminifu neno lake, kutembea ndani yake katika safari hii ya imani.
walking with him. This work of faith. That's the only time we shall see God ministering healing to us.
Hiyo ndio wakati tu tutaona Mungu akituhudumia katika maisha yetu,
For he says he shall not allow sickness to be part of our portion.
ya kwamba anasema hata ruhusu magonjwa yawe sehemu yetu katika maisha yetu.
So in our life, if we go back to the case of Moses
Ukienda katika ile hali ya Musa
and the enemies were in front of them,
na wale maadui waliokuwa mbele yao
on the way from where they were
katika njia mahali waliotoka
to the land of Canaan where they had been promised,
wakielekea katika nchi ya ahadi mahali ambao walikuwa wameahidiwa,
there were so many hurdles of enemies.
kulikuwa na maadui wengi njiani,
And God had given them that land.
na Mungu alikuwa ameshawapa hiyo nchi.
So they had to trust upon God himself
Basi iliwabidi wakaweze kumtumainia Mungu mwenyewe
to be able to access that land.
ili kwamba wakaweze kuingia katika hiyo nchi.
And God assured them
Na Mungu aliwahakikishia
that my presence shall indeed be with you,
ya kwamba uwepo wangu hakika utaenda nanyi,
and I shall send my angels ahead of you,
na nitatuma malaika wangu mbele yenu,
and they will drive out those enemies.
na watawaondoa hao maadui,
They will drive out the Amorites.
wataondoa hao Waamori,
They will drive out the Hittites.
wataondoa hao Wahiti,
They will drive out the Perizzites.
wataondoa hao Wayebusi,
They will drive out even the Canaanites themselves.
wataondoa hao Wakanani pia.
Even on the way, we had other very strong people called the Philistines.
Hata pale njiani kulikuwa na watu wenye nguvu ambao walikuwa wanaitwa Wafilisti.
It is the presence of God together with the sons of Israel
Katika uwepo wa Mungu, ya kwamba pamoja na wana wa Israeli
that brought forth the power
ambao Mungu aliwapa nguvu
of having angels ministering to them.
ya kwamba wakiwa na malaika mbele yao, na
God says, my presence will go with you,
Mungu anasema kwamba uwepo wangu utaenda nanyi
and I will send my angels ahead
na nitatuma malaika wangu mbele yenu
to drive out the inhabitants of that land.
kuwafukuza hao wakazi wa hiyo nchi.
That is the God we are worshiping today.
Huyo ndio Mungu ambao tunamtumikia leo, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Enoch, Mungu wa Ibrahimu,
The God of Moses, the God of Jacob, the God of Enoch, the God of Abraham. Name all those great men of faith.
ya kwamba hata hao watu wa Mungu wa nguvu
They had to walk with God to overcome.
walikuwa wakitembea na Mungu ndio wakashinda.
Without God walking with us and us walking with God, there is no way we can overcome.
Bila Mungu, bila Mungu kutembea nasi na sisi kutembea na Mungu, hakuna popote ambapo tunaweza shinda.
Last week we were reading the book of Numbers chapter 30.
Juma lililopita tulikuwa tukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 30.
And the word of God reminds us about David.
Biblia inakuwa inatukumbusha kuhusu habari ya Daudi.
They come home from a victory and they find all their livestock have been stolen, all their children have been taken away as slaves, all their wives have been driven away.
Walitoka vitani wakirudi nyumbani wakapata kwamba mifugo yao imechukuliwa, watoto wamechukuliwa na wake zao pia wamechukuliwa.
And they had come from victory.
Na walikuwa wametoka vitani wamekuja na ushindi,
And they are finding here there is nothing.
na wakapata nyumbani hakuna chochote.
The Bible says David inquired of the Lord.
Biblia inasema kwamba Daudi akauliza kwa Bwana
For without God we cannot accomplish.
ya kwamba bila Mungu hatuwezi timiliza.
Shall I follow those enemies?
Je, tufuatie hao maadui?
Shall I overtake them and recover?
Je, tutaweza kuwapata ili tukaweze kurejesha?
And the voice of God
Na sauti ya Bwana ikasema, ikamwambia kwamba hakika enda,
gave him an assurance that go, You will recover.
Hakika nawapa uhakikisho ya kwamba mwende na mtarejesha, ya kwamba fateni na mtarejesha, ya kwamba mtawapata
Pursue and recover. You will surely overtake them. And you will also even recover that which was stolen from other people.
na pia mtarejesha zile nyara walikuwa wameteka nyara katika makambi ya watu wengine.
Why?
Kwa nini?
Because they were in the presence of God,
Kwa sababu walikuwa katika uwepo wa Mungu, kutembea katika mashauri ya Bwana,
walking in the counsel of God, walking in the very presence of the Most High God.
kutembea katika uwepo wa Mungu haswa.
When we walk in the presence of God,
Tukitembea katika uwepo wa Mungu,
the battle is not ours.
vita si vyetu, vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
The battle is not ours. The battle is the Lord's. That challenge you have today, it does not matter what it is.
Hiyo changamoto ulionayo leo, haijalishi ni nini, inaweza kuwa ni magonjwa,
It may be sickness. It may be an economic issue.
inaweza kuwa ni hali ya kiuchumi, hiyo changamoto inaweza kuwa labda ni karo ya shule, ya kwamba usiogope.
That challenge, it may be school fees. Fear not. That God who fought for you yesterday, and that's why you are alive today to testify,
Mungu aliyekupigania jana, ndiposa leo uko uhai na uko kwa nyumba yake, atakupigania, atakupigania.
He will fight for you. He will fight for you. Believe in God.
Mwamini Mungu, mwamini neno lake,
Believe in His word. Consult Him for everything.
ya kwamba Mungu yeye anamiliki kila kitu, ya kwamba tumuombe chochote, tafuta mapenzi yake kwa kila hali,
Consult Him, ask Him. Seek to get His will in every situation. Seek to have God working with you.
ya kwamba Mungu ako pamoja nawe na yeye ni Mungu mwaminifu.
And He is a faithful God. He says if we walk diligently before Him,
Anasema kwamba ukitembea vizuri mbele zake,
not going to the west, not going to the east,
bila kuangalia kushoto wala kulia,
not focusing on any other thing apart from Him,
bila kuangalia chochote kinyume chake,
He will surely deliver us from the challenges that we go through.
hakika atakukomboa kutoka kwa hizo changamoto ambazo tunapitia.
Hallelujah.
Amen.
Shall we rise up on our feet?
Tunaweza simama kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Amen.
As we wind up this session.
Tunapomalizia kipindi hiki.
Sema Baba, ninakushukuru
Baba, tunakushukuru
kwa sababu ya uwepo wako
kwa sababu ya uwepo wako
ambao umedhihirisha katikati yetu
ambao umedhihirisha katikati yetu katika ibada ya leo, katika sifa na kuabudu, na katika neno lako,
katika ibada ya leo, katika sifa na kuabudu, na katika neno lako, kama mtumishi wako Musa
kama mtumishi wako Musa alivyokuomba ya kwamba uwepo wako usipoenda pamoja naye
alivyokuomba kwamba uwepo wako usipoenda pamoja naye basi usiwaondoe pale.
basi usiwaondoe pale.
Hili ni ombi letu Bwana.
Hili ni ombi letu Bwana,
Wacha uwepo wako ukandamane pamoja nasi, tujalie neema kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kutembea na wewe pasipo kuangalia kulia, pasipo kuangalia kushoto, pasipo kuangalia magharibi wala mashariki.
uwepo wako ukaandamane pamoja nasi, tujalie neema kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kutembea na wewe pasipo kuangalia kulia, pasipo kuangalia kushoto, pasipo kuangalia magharibi wala mashariki.
Nikaze macho yangu kwako Yesu Kristo peke yako, uliye mwanzilishi na mtimilizaji wa imani yetu.
Nikaze macho yangu kwako Yesu Kristo peke yako, uliye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu.
Ndipo nitaimarika, ndipo nitamakinika, ndipo nitapokea uponyaji, ndipo nitapata urejesho, ndipo nitapata tumaini na ushindi dhidi ya kila adui, katika jina la Yesu Kristo.
Ndipo nitaimarika, ndipo nitamakinika, ndipo nitapokea uponyaji, ndipo nitapata urejesho, ndipo nitapata tumaini na ushindi dhidi ya kila adui katika jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus, we thank you for each and every one of us, O Lord.
Baba, kwa jina kuu la Yesu, nakushukuru kwa kila mmoja wetu mahala hapa.
This is our conviction
Hili ndio tumaini letu na hili ndio ombi letu,
and this is our prayer, that as you promised the sons of Israel,
ya kwamba vile ulivyowadhibitishia wana wa Israeli,
that your presence shall be with them,
ya kwamba uwepo wako utaenda nao
and that you will send angels ahead of them
na haswa utatuma malaika wako mbele yao ili kwamba kusawazisha mapito yao.
to levelize their path. Have mercy upon us, O Lord.
Utusamehe e Bwana,
Have mercy upon us.
utuhurumie e Bwana,
Let your very presence accompany us, O Lord,
ya kwamba uwepo wako ukaweze kuandamana nasi katika kila hali tunayopitia.
in every situation we are going through. All brethren who are sick today,
Kila wapendwa ambao ni wagonjwa leo hii, wacha uwepo wako ukaweze kuondoa hayo magonjwa na maradhi katika maisha yao kwa jina la Yesu.
let your presence drive out that sickness and infirmity from their lives in the name of Jesus. Those who are absent because of sickness,
Wale ambao hawajakuja kwa sababu ya magonjwa, wale ambao wanapitia hali hii kwa hospitali, nyosha mkono wako mkuu e Bwana,
those who are suffering in hospitals, stretch forth your mighty hand of healing. Let your presence Enter into their life
Wacha uwepo wako kaingia kwa maisha yao, ukaweze kuondoa hayo magonjwa,
and drive out that sickness. All the challenges we are going through, economic difficulties,
kila changamoto ambayo tunapitia, changamoto za kiuchumi,
difficulties even with school fees.
ugumu katika eneo la karo ya shule.
Let your very presence get into our lives.
Wacha uwepo wako haswa ukaingia ndani ya maisha yetu,
Cause this journey that was difficult
ukafanya hii safari ambayo imekuwa ngumu ili kwamba ikawe nyepesi,
to become easy. Open up economic ways for us, O Lord.
ukafungue milango za kiuchumi kwa ajili yetu,
Fight for those parents whose children are at home.
ukawaweze kuwapigania wala watoto wao nyumbani,
Cause them to go back to school
ukawasababisha warudi shuleni watoto wao, ili kwamba kuwe na upeanaji mwingi,
full of provision, much more even beyond that which they have been sent away for.
ya kwamba hata kwa ile ambayo wamewatuma nao kwa nyumbani,
For you are the King of Kings and Lord of Lords.
kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Father, we thank you for each and every one of us.
Baba, tunakushukuru kwa kila mmoja wetu, utukinge na ukatulinde,
Protect us and take care of us. With all members of our families,
na hata sisi na pamoja na watu wa jamaa zetu,
our children, our spouses,
watoto wetu na wenzetu katika ndoa,
our parents, our spiritual leaders,
wazazi wetu na hata wazazi wetu wa kiroho.
we speak your protection upon them.
Tunatangaza ulinzi wa kiroho juu yao.
Bless us as we go out of our houses.
Utubariki tunapotoka nyumbani, tubariki tunapoingia.
Bless us as we come in. Bless the works of our hands, O Lord.
Bariki kazi ya mikono yetu Bwana,
Cause there not to be any form of insufficiency
ya kwamba ukaweza kusababisha ya kwamba kusikuwepo na jambo lote la kutotoshelesha katika maisha yetu, katika nyumba zetu.
in our households, O Lord. Sickness and infirmity shall not be our portion.
Magonjwa na maradhi ya kwamba hayatakuwa sehemu yetu.
Domestic violence shall not be our in the name of Jesus Christ.
Ile vita vya nyumbani haitakuwa sehemu yetu, kwa jina kuu la Yesu Kristo.
And so in the name of Jesus, we round up all challenges, every evil scheme that the devil has formed up against brethren,
Ya kwamba kwa jina la Yesu tunazizunguka hizo changamoto zote, kila nguvu za giza na mbinu hizo ambazo shetani ameinua kinyume chetu, kila aina mtego, mitego ya uchawi, mitego ya uganga, kila aina ya kuchanganyikiwa
every type of snare, snares of witchcraft, snares of sorcery, every form of confusion that have risen up against your order,
ambayo imeinuka kinyume na mpangilio wako, tunazizunguka zote kwa jina la Yesu.
we silence all of them right now. We silence all of them right now.
Tunazinyamazisha zote kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako mpendwa hapo ulipo, funga kila kitu, kila kitu, kila magonjwa, kila maradhi, kila mkosi, kila upungufu, vile vitu ambavyo vinajaribu kuinuka kinyume chako ili kwamba usiweze kufanikiwa ndani ya nyumba yako. Funga hivyo vitu vyote, kila aina ya mateso, kila miinuko na kila uhaba, unafunga hivyo vitu vyote kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru, shika virago vyenu, toka katika hizo nyumba za wapendwa, nenda kuzimu ambapo hakuna nafsi, katika jina takatifu la Yesu Kristo. We call upon the power of the Almighty God to destroy and devour all the works of the enemy
Tunaita moto wa Mungu kuharibu kila kazi zote za adui
and unleash the peace of God
na kuachilia amani ya Bwana
that surpasses all understanding
ambayo inapita kila fahamu za wanadamu katika kila nyumba, kila familia.
in every household. And so we thank you, Jesus.
Na sasa Bwana tunakushukuru.
Thank you for your presence.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for your power.
Asante kwa nguvu zako.
Thank you for your Holy Spirit.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu.
Come on, somebody give the Lord a mighty hand clap.
Pigia Yesu makofi.
We give you power, honor, we give you glory.
Tunakupa nguvu, tunakupa utukufu
We lift up your mighty name, O Lord.
kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo.
We thank you, God.
Tunakushukuru Bwana.
We bless you.
Tunakubariki.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen and amen.
Amen.